Karibu sana katika chaneli yetu ya Lupimo TV kwa vipindi ambavyo tuko navyo na tunaendelea navyo kila siku, na nilikuahidi kwamba tutakuletea sababu za usaliti baada ya viashiria au dalili za usaliti katika mahusiano, na sasa tunaendelea na sababu za usaliti katika mahusiano, na vipindi hivi tutakuwa tukivituma kila siku. Sasa hebu jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, ili uwe pamoja nasi na utakuwa wa kwanza kuendelea kupokea taarifa zetu za vipindi vyetu kila siku. Haya, health life to you. Twende kazi na sababu ambayo sasa ni ya kwanza kabisa naanza nayo. Zipo sababu nyingi sana, lakini hapa ninaanza nayo sasa. Yes. Sababu ya ambayo nitaanza nayo kwa kipindi cha sasa ni tamaa za kifedha. I mean tamaa. Kuna tamaa za aina nyingi. Kuna tamaa za kifedha, kuna tamaa za mwili, kuna tamaa za vitu na watu, yani watu wenye title. Yes. Yani akisikia kwa wadada sasa, kwa wadada ukisikia mtu anakuapproach, yani anakutongoza na ukaona kabisa kwamba huyu ni doctor, yani kuna ile hali ya fulani hivi, yani mtu na title yake, mimi mpenzi wangu bana au mume wangu ni doctor. Hizo ndo namaanisha tamaa, yani tamaa za kifedha, za mwili, tamaa za vitu na watu. Sasa hapa nianze na tamaa za mwili. Unajua, nichukulie mfano kwa wanandoa. Kwa wanandoa una mke wako, una mume wako. Lakini sasa unakuta mume wako yuko mbali, mke wako yuko mbali, aidha kikazi au kihuduma au kwa shughuli tu mbalimbali ambazo zimekufanya ukawa mbali naye. Sasa miili siku zote ni active, miili ni active. Sasa mwenzio anapatwa na upwiru. Wanaita upwiru. Hatari sana. Anapatwa na upwiru, wanaita upwiru, ushenzi tu, upwiru. Yes. Sasa huo upwiru anakosa wapi amalizie hisia zake, yani hizo ni hisia za mwili. Kwa hiyo anaona atafute mtu ambaye atamridhisha chapuchapu au atamuondolea huo upwiru ili aendelee na ratiba zingine. Na hapo sasa inakuwa ni sababu ya usaliti kwenye mahusiano, kwa sababu hayo maupwiru mnayoyaita maupwiru itakuwa ni anajifanyishia mazoezi kwa ajili ya kuja kukusaliti baadaye, kwa sababu akiwezi kikawa ni kitu eti cha kujisevu tu hapo. Ni kweli unajisevu ndio, lakini kuna madhara makubwa sana mbele, kwa sababu utakuwa unafanya mazoezi bila kujua, utakuwa unafanya practice bila kujua, and the practice make perfect. Sasa utakuwa unafanya hayo mazoezi, lakini kwa baadaye utakuja uone, kwa sababu kuna wakati sasa utakuwa hautulii, kuna wakati utakuwa hutulii, utajikuta mpaka unafumaniwa na mke wako, unafumaniwa na mume wako ukiwa unamaliza maupwiru yako. Pengine ninapozungumza hivi una upwiru hapo ulipo. Samahani, niko nakutania, lakini unatakiwa ujue kwamba tamaa za kifedha, tamaa za mwili, tamaa za vitu na watu wenye title vinaweza kusababisha usaliti. Hapo nilikuwa nazungumzia kwenye upande wa tamaa za mwili. Twende kwenye tamaa za kifedha. Kwenye tamaa za kifedha bana, unakuta sasa mke wako au mume wako hamna fedha. Ninyi ni watu wa hivi, tupambane tu mke wangu, Mungu mwema, tufight, hapa ni kufight, hapa ni kupambana. Sasa mke wako anahitaji kutunzwa, anahitaji ni mke, sizungumzii mpenzi. Unajua kuna watu wanaingia kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, alafu anaanza kumtunza hapo hapo mwanamke. Utapigwa kitu kizito mpaka utashangaa. Utamtunza mke wako au mpenzi wako endapo utamuoa, sio kuanza kujilimbikizia limbikizia tu eti asikuache tu atamchukua wenye fedha. Sikiliza, kuwa mtu sahihi kwanza ndipo umpate mtu sahihi. Usifikirie watu sahihi wanatunzwa na fedha. Unasikia? Yes, twende kazi. Na hapa sasa, mtu wa fedha au unatamani fedha, na sio fedha tu. Unaweza kuwa unajiuliza, sasa mbona huyu Mimi nina shida na fedha, lakini huyu ananitongoza. Wadada ni watu ambao wanafatwa sana, wanafatwa sana. Ni tofauti na mwanaume, yeye anafata, lakini wanawake wanafatwa sana, na wakifatwa wanashushiwa vesi kuntu mbalimbali. Kuna zingine ni kuntu zikiwa relevant na examples, with real examples. With real examples. Sasa nalinganisha huku, huyu hakuwa na real examples, alikuwa anaandika tu alikuwa anashusha tu verse, lakini huyu akaja akawa anashusha verse pamoja na relevant examples. Mwingine akaja akawa anashusha mpaka in the real life situation. Wazee wa ese mnanifahamu, wazee wa ese nadhani tunapatana vizuri. Mwingine anakuja mpaka anakuwa anashusha in the real life situation. Mwingine mpaka akawa anakuja mpaka na application at home. Mwingine application at hospital, application in the medicine, application in, sijui in the, yani mpaka akawa anakuja na application, anashusha verse mpaka na application. Mwingine anakuwa anashusha verse mpaka anakuwa anaunganisha na conclusion, midpoint kwa maana ya main body na introduction, alafu anakuja sa with real life situation and relevant examples, mifano kuntu, alafu anakuja na generalize na nandi na application. Sasa dada akicoordinate sasa hizi idea atakasema huyu mbona ana fedha sana mpaka amezitolea na relevant examples. Huyu. Kwa hiyo utashangaa hapo sasa usaliti unatokea. Usaliti unatokea, lakini sababu ni nini? Ni fedha. Na kwenye tamaa ya vitu na watu, nikuulize tu swali, pengine unaponisikiliza hivi una mwenzi wako. Kama wewe ni dada unanisikiliza, hebu niambie, pengine kuna zile hali za kuwaposti wenzi, unamposti mwenzi wako, unamweka status. Sasa wewe unayemweka status mwenzi wako, kama mpenzi wako labda ni ana fight, anapambana sana, anabeba magunia ya mkaa kutoka tuseme mkoa hadi mkoa mwingine, yani kutoka kijijini mpaka mjini. Tuchukulie anatoka kijiji fulani mkoa fulani mpaka mjini mkoa fulani kwenye baiskeli. Ulishawahi kumposti akiwa kwenye gunia, akiwa na gunia la mkaa kwamba mpenzi wangu nakupenda, I'm proud of you. Wao wanatuma vi status I'm proud of you. Yaani hautakuta, ila utakuta wale wenye title I'm proud of you my doctor, my husband to be, ndo wanaposti hizo. Au I'm proud of you sijui nani nani psychologist, au sijui, yani zile title nzito nzito ambazo zinavuma, ambazo zinashtua. Lakini kama ni wa kawaida kawaida hakuposti. Sasa watu wanapenda watu wenye title. Kuna somo ambalo nimelifundisha la mambo matano ya kuzingatia ili ujipatie mwenzi sahihi wa maisha. Litakusaidia sana, yani litakusaidia maisha yako yote. Kama utakuwa unaangalia title utashangaa, kwa sababu kuna mtu ana title leo, lakini baada ya miaka 3 atakufa. Health Life to You, tuendelee kufuatilia somo jingine. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi tunaendelea na vipindi vya sababu za usaliti, na hapo mwanzo tulikuwa na vipindi vya dalili za usaliti katika mahusiano, na sasa tunaendelea na sababu za usaliti katika mahusiano. Basi usiache kusubscribe na ujiunge nasi katika vipindi hivi, na vipindi hivi tutakuwa tukivituma kila siku. Nimetoka kuzungumzia sababu mojawapo ya tamaa ambayo ni kama sababu za usaliti katika mahusiano, na hapa moja kwa moja ninaendelea sasa na sababu nyingine, kwa sababu nilianza na sababu ya kwanza katika kipindi cha kwanza kwamba ni tamaa, na tamaa nikaizungumzia katika maeneo matatu: tamaa za fedha, tamaa za mwili na tamaa za vitu na watu wenye title. Yes. Dada yangu, je, una mpenzi mwenye title? Akivunja tu ile title na wewe unavunjika naye au vipi? Niko nakutania. Hebu tuende kazi. Health Life to You. Basi sababu nyingine ni wivu. Wivu, kwa maana kwamba wivu ni sababu moja kubwa sana Ambayo inawapelekea watu kusalitiana. Nimewahi kusikia kesi, naomba ni share hapa. Uzuri pia nilimshirikisha mwenye kesi hii, nikamuuliza vipi ninaweza nikashare na watu hii kesi lakini nisitaje majina yako, nikamshirikisha, akasema hata usijali, sema tu, izungumze tu, watu waendelee kujifunza. Dada huyu Mungu ambariki sana. Dada hongera sana, hongera sana, na Mungu aendelee kukuinua kwenda viwango vya juu zaidi mpaka watesi wako wateteleke. Hakika Mungu yuko upande wako na wala usikate tamaa. We need to focus. Don't, yani, just believe in Jesus, believe in Jesus Christ. Kila kitu kitakuwa sawa. Yes. Huyu dada kesi yake iko hivi. Aliwahi kumpenda mwanaume na sio kwamba labda alimfuata yeye mwenyewe. Mwanaume ndo alimfuata huyu dada. Yaani mwanaume alienda kumapproach huyu dada, kumweleza hisia zake, kumweleza ukweli, kumweleza ndoto pamoja na malengo ya pamoja, wakaweka pamoja. Na dada akawa amempenda. Wameishi, wamepambana pamoja. Sasa wakiwa wanaendelea kufight walikuwa wamepanga. Sasa wakati wamepanga pale walikuwepo pia na wadada wengine katika ile nyumba waliokuwa wamepanga. Sasa kuna dada fulani ambaye alikuwa ni rafiki yake kabisa, wamepanga pamoja, akawa anamwonea wivu kwa sababu walikuwa wanapendana sana. Yaani ilikuwa ni ndoa, walifunga kabisa na ndoa. Ilikuwa ni ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani, ndoa wacheshi, yani ndoa ambayo, yani happy family, ilikuwa ni happy family. Mpaka yule rafiki yake akawa anaona wivu. Kumbe huyu rafiki yake yeye mpaka wivu kule kutokea, yeye historia yake ilikuwa hivi, huyo rafiki yake ilikuwa hivi. Aliwahi pia kupendana na mwanaume, wakapendana sana sana sana, lakini yule mwanaume alikuja akamsaliti. Na alikuja akamsaliti kwa kumtukana kabisa na matusi, ondoka, tusijuane, tusijuane. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho kilimuumiza sana, na huyu dada alikuwa ameinvest sana kwa huyo mwanaume na hakuwa na choice nyingine. Lakini ghafla tu binvu akawa amepigwa kitu kizito. Huyu dada aliumia, aliumia mpaka akanywa sumu, mpaka akaenda kujinyonga kwenye kamba, lakini cha kumshukuru Mungu sumu haikuweza kumuua, matibabu yaliwahi, lakini pia hata wakati anajinyonga aliponea chupuchupu na akakaa sana karibu na watu ambao walimlinda sana hata asijidhuru. Na wakati huo sasa akawa na amani, sasa akawa na furaha, akawa ni mcheshi mcheshi mpaka ikafikia hatua ya kujiendesha mwenyewe kimaisha. Sasa yuko amepanga sasa sehemu moja na huyu dada ambaye anaishi na mwanaume wakiwa kwenye happy family. Kumbe huyu dada ambaye alipigwa kitu kizito anamuonea wivu sasa huyu dada, kwa nini ana maisha mazuri alafu huyu kaka anajali sana. Na huyu kaka alikuwa anajali familia yake, anawajali na wapangaji wake wengine. Kwa hiyo hata huyu dada pia alikuwa anamjali. Yaani anamjali mke wake, anamjali na rafiki yake ambaye ni shemeji yake. Na huyu shemeji kumbuka aliwahi kupigwa kitu kizito. Umeona? Sasa huyu shemeji, huyu dada anapokuwa anamjali sana huyu kaka, yani inamaanisha shemeji alipokuwa anaona kabisa kwamba mbona ninapewa amani sana, mbona huyu kaka anajali sana, akawa anaona wivu fulani hivi kwenye ndoa, akawa anatamani hata kumchukua yeye. Umeona? Akawa anatamani hata au anatoka naye. Kwa hiyo wakawa wana share, wanazungumza pamoja. Siku moja akaanza kumlimbikizia, ni kwa sababu ya wivu tu wa ile familia, akaanza kumlimbikizia yule dada ni mchawi, yule dada ni wa hivi na hivi. Kwa hiyo akaweka maneno maneno maneno, akamjaza maneno yakawa ni sumu. Kwa hiyo familia na furaha yake ikaanza kupotea, furaha taratibu taratibu taratibu. Muda wa mwaka mzima dada amefight. Hatimaye mwanaume akaja akampenda yule dada. Yule dada ambaye aliwahi kupigwa kitu kizito. Kwa hiyo happy family ikawa breaked namna hiyo. Lakini sababu ni nini? Ni wivu. Na mchakato au process nzima ilichukua muda gani? Mwaka mzima. Kaka wa watu akawa ame fall in love kwa yule dada mwingine, na hata asimjali mke wake, na mke wake walikuwa na mtoto mmoja.
Na walishafunga ndoa. Mwanamke akawa anaona changes kwa mwanaume, anaona changes kwa mwanaume, mpaka anamlaumu mwanaume, analia wehu dada wa watu, analia analia analia, lakini mwanaume akawa ni mkali, akawa ni mtu wa matusi, akawa ni mtu wa kumtukana, mwishowe mpaka wakawa wanachukuana kabisa na mwanamke anaona. Yalikuwa ni machungu makali sana kwa mwanamke, lakini chanzo ni wivu ambao alikuwa anamuonea huyu dada. Ni story ndefu sana na hapa ninakatakata tu baadhi ya vipengele, lakini lilikuwa ni jambo la kuumiza sana. Amelia sana huyu dada mpaka ikafikia hatua akamwambia, naomba tusijuane, tunaacha. Wametafuta suluhisho, mwanaume hataki, akahama yule mwanaume akaenda kuishi, naomba nisitaje eneo ambalo alienda kuishi, na mpaka sasa hivi wako wanaishi pamoja na anamhudumia yule mke wake wa mwanzo, ila hawajuani, ila anamhudumia yule mtoto kwa sababu wana mtoto, kwa hiyo anamhudumia, ila anaishi na yule mwingine. Umeona? Kwa hiyo wivu unaweza ukawa sababu ya usaliti, unaweza ukawa sababu za usaliti. Wewe mwanaume, wewe mwanamke, hakikisha hauchukui maamuzi bila kufanya utafiti au uchunguzi wa kujiridhisha, la sivyo utaumiza mtu wa watu. Lakini hakikisha kwenye mahusiano yako unamtanguliza muumba wako. Mungu atakuwa nanyi na atawaepushia kila silaha ambazo zitainuka juu yenu. Hey, vipi? Hebu niambie, niandikie hapo comment, labda kama na wewe kilishawahi kukukuta mwenzangu, andika hapo comment na mimi nitakujibu, lakini pia na wengine waendelee kujifunza. Healthy life to you. Watu wanapenda kunyanduana, lakini wanapenda pia kusaliti. Sasa ogopa sana kufanya manyanduo kabla haujaingia kwenye ndoa, kwa sababu utakuwa unafanya mazoezi ya kuja kumsaliti mwenzi wako. Pengine huwa hauelewi nikizungumza hivi, niandikie hapo comment, nitaendelea kukufundisha zaidi. Healthy life to you. Yes, karibu sana, tunaendelea na vipindi vyetu vya sababu za usaliti. Mwanzo tulikuwa na vipindi vya viashiria au dalili, na sasa tunaendelea na sababu. Yes, ni sababu za usaliti, sababu za usaliti katika mahusiano, na hii ni sehemu ya tatu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi na tuendelee kujifunza vipindi hivi kemkem vya usaliti katika mahusiano. Na tunaendelea na sababu ya tatu. Sababu ya tatu ni maisha duni. He, wenzangu na mimi, maisha duni. He, kuna niwape stori yangu ambayo niliwahi pia na mimi kukutana na mambo au vipi? Hebu niandikie hapo comment. Nikiona comment nyingi nitaisema sababu. Hebu tuendelee. Health life to you. Sababu ni maisha duni. Unajua maisha duni yanawafanya watu kuumizana sana kwenye mahusiano. Maisha duni. Yaani wewe kama huna maokoto, yaani kama huna maokoto, mwenzio atatafuta sehemu ya egemeo. Iko hivi, psychologically wanawake huwa wanahitaji sehemu ya kuegemea, lakini wanaume huwa wanahitaji sehemu ya kujivunia. Wanaume sehemu ya kujivunia ni kusimamisha jina lao kama wanaume, yaani kusimamisha hali yao kwamba mimi ni mwanaume. Lakini mwanamke ni kuegemea sehemu ambayo anaona kwamba huyu ni mwanaume. Sasa maisha duni ni chanzo ambacho mwanaume anakufa ile nguvu yake ya kuwa mwanaume. Yaani namaanisha hivi, hajiamini tena kwamba mimi ni mwanaume, I am the best, I am a man, yani mimi ni mwanaume, lazima mwanamke ataniheshimu. Sasa huko kuna kufa. Lakini sababu ni nini? Ni maisha duni. Na mwanamke sasa maisha duni kinachotokea ni hivi, anatafuta sehemu ya kuegemea ili awe anapata sehemu yake ambayo atakuwa anaridhika kwamba ni afadhali. Mwanamke ni ngumu sana kustrive, yani kustrive, kustahimili maisha duni, ila wanaweza. Lakini mwanaume pia yeye ameumbwa kwa ajili ya kustahimili maisha duni. Sasa unachotakiwa kujua kwamba mwanamke umjue mwanaume ana maono gani, kwa sababu watu tuko kama kuku. Kuna kuku wa kisasa na kuna kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji akiwa anatafuta msosi Anahaswa, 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 anahaswa mpaka anakoswa na mawe kula, au anapigwa mawe, anakuja amevunjika mguu, lakini haachi kutafuta chakula. Ila hawa kuku wenzangu wa kisasa utakuta analishwa, analetewa chakula mpaka anakuwa anachomwa na tu sindano, mguu umevunjika, anaungwa, anawekewa mpaka anavalishwa mpaka na muhogo, yani lile jitu ambalo linaunga mfupa wake. Ndani ya wiki 3 amestahimili, amekuwa kwamba ameshakuwa. Lakini kuku wenzangu hawa wa kijijini hawa wanahaswa kweli kweli, na binadamu tuko hivyo. Kuna watu wanatengeneza maisha na kuna watu wametengenezewa maisha. Sasa wewe mwanamke, hakikisha unamjua mwanaume unayeingia naye. Je, ametengenezewa maisha au ametengeneza maisha? Kama ametengeneza maisha, kama anatengeneza maisha, basi jua maono yake, anakwenda wapi, kwa sababu utamkataa leo hana maokoto, lakini baada ya miaka 20 mbele, huyo uliyemchukua kwamba eti ana maokoto, kumbe ni maskini wa miaka 10 ijayo. Lakini huyu uliyemkataa ni tajiri, tena ni mfanyabiashara wa ulimwengu mzima baada ya miaka 10 ijayo. Ila tu ulishindwa kujua kwa sababu hauna uwezo wa kuona mbele yake, hauna maarifa ya kujua about vision, about dreams, kuhusu ndoto zake, au haukuwa unajua hilo, ukajifanya mwamba. Sasa maisha duni ni sababu ambazo zinasababisha usaliti, kwa sababu mwanamke anatafuta sehemu ya kuegemea. Sasa wewe mwanaume utabaki unasema, mke wangu tupambane tu, mpenzi wangu tuendelee kufight. Hapa ni kupambana, hapa ni kukiwasha, hebu tuendelee hakuna kukata tamaa hapa. Hamna hela ndani, sabuni hamna, sehemu ya kulala ni kwenye boxi. Yaani mbu zinawapiga, lakini hapa ni kupambana, yani hakuna kukata tamaa mpenzi wangu. Lakini mwenzio anatafuta sehemu ya kuegemea penye maokoto. Sasa maisha duni pia yanasababisha usaliti katika mahusiano, na ili usaliti usitokee kwenye hii changamoto ya maisha duni, hakikisha mnapata maarifa ninyi kama wapenzi. Na hayo maarifa mtayapatia wapi? Yaani ni maarifa ya kimahusiano, ya kiuchumba, ya kindoa. Na hayo maarifa mtayapatia wapi? Myapate eneo moja. Kama mna baba wa kiroho, basi mpate kwa baba wa kiroho mmoja. Kama ni msikitini, mpate msikitini pamoja. Sio mwingine amepatia kule, mwingine kule. Mpatie sehemu moja, mfundishwe sehemu moja. Kama ni kanisani, mfundishwe sehemu moja. Kama sijui ni wapi, mfundishwe sehemu moja. Kama mnapenda kuwafuatilia watu fulani, basi muwafuatilie, mumpende huyo mtu, ni kama baba yenu wa kiroho, ni kama mentor wenu. Yes, hiyo ndiyo itakayokuwa ponea chupuchupu kwenu. Lakini pia nitaendelea kukufundisha zaidi kwenye vipindi vinavyofuata, na kama wewe ni mgeni basi usiache kusubscribe. Lakini kama una swali unaweza ukaniandikia hapo comment. Lakini kama unatamani tushare historia mbalimbali, niandikie hapo comment. Kama unahitaji kushare historia yoyote, niandikie comment na mimi nitakujibu. Health life to you.